Leo nimeweza kukutana na bibie mrembo kabisa anaitwa Amina. Lakini tupo katika ofisi zake na kuna mengi ambayo tutakwenda kuzungumza. Ni miongoni mwa warembo ambao wanajiamini, lakini pia ni wachangamfu, lakini pia na upendo mkubwa sana, lakini kuna mengi ambayo tutakwenda kuzungumza naye na tutakwenda kuyafahamu kumhusu yeye na pia maisha yake kwa ujumla. Hapo ulipo kwa nasi mwanzo mpaka mwisho itakuwa poa kabisa. Amina, mambo vipi?
Poa, niko poa, salama kabisa.
Uko fresh? Salama? Ukiwaga kule TikTok unachangamka sana, hapo umepoa sana. Kwa nini?
Amna, ina ni kutokana na vibe, I think na mood pia.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa, majina yako halisi, maana inawezekana tukakuita Amina, kumbe na jina lako ambalo ni special kabisa ambalo uliweza kupewa na wazazi.
Amina Abdallah Juma.
Okay, sawa. Na elimu yako?
Elimu yangu hivyo, I lazima Kiingereza.
Yes, sawa, nzuri pia, sawa.
Okay, nina Bachelor's of Science in Human Nutrition. Yeah.
Tukizungumzia katika elimu ambayo umezungumzia hapa, sisi wengine tujasoma kivile sana, hebu tuelekeze namna maana yake halisi ni nini?
Shahada ya sayansi ya lishe kwa binadamu.
Okay, sayansi ya lishe kwa binadamu.
Kwa binadamu.
Okay, kwamba mara nyingi inakuwa na adili na vitu gani zaidi?
Well, mimi kama mtaalamu wa lishe na deal na kushauri watu kwenye kupangilia mitindo, namna ya kuwa na mtindo bora wa maisha, kula vizuri, kupata nini wanaita maintaining their health weight.
Okay.
I'm sorry, I'm code switching.
Yeah.
Hivyo maintaining their health weight, alafu pia kupata their desired body weight.
Okay.
Hivyo kuna a lot of stuff, na pia tuna deal na vitu kama ku prevent, yeah, preventing hizi wanaita hizi NCDs, magonjwa yasiyoambukiza. Yeah, magonjwa yasiyoambukiza kama cardiovascular diseases, magonjwa ya pressure, kisukari, matatizo ya moyo and all that.
Bwana, hongera sana.
Asante.
Lakini tunakuona upo katika upande wa nguo sana sana.
Yeah, niko kwenye upande wa nguo kwa sababu ni kitu ambacho I love fashion, napenda fashion. So ni kitu ambacho na enjoy kukifanya.
Wow. Fashion nayo inahusika.
Yes.
Kameramani, hebu tuangalie jinsi ambavyo anapendeza. Amezungumza kwamba anapenda pia fashion, lakini mbali ya fashion ni mwanafya pia, si ndio?
Yeah.
Hongera sana.
Asante.
Kwa namna nyingine pia kidato
Yes, nimesoma hivyo mpaka form 5 and 6 nikaenda chuo kikuu hivyo.
okay. Sawa. Unapendeza, lakini pia unajiamini sana, lakini pia ni mchangamfu sana. Siri ni nini? Najua kuna mengi ya kuzungumza.
Asante kwanza. Thank you for the compliment.
Okay. Yes.
Kujiamini siri ni nini? Napendeza kama nilivyokuambia, napenda fashion. I love fashion.
Okay. Okay.
Kujiamini, I think najua kwamba I am great. Hivyo tangu nilivyokuwa mdogo, I always knew kwamba I'm this great person. So nimekuwa around kwenye mazingira ambayo watu around me wamenilea kwa upendo mkubwa sana and wamenilea nionyeshe my full potentials. So hata kipindi nakuwa, I think nimekuwa na my confidence.
Okay.
So yeah.
Sawa. Kuna baadhi ya watu wanaaminigi sana katika ushua kwamba wakiona watu design fulani basi kutoka katika familia za kishua sana. Hii kwa upande wako imekaaje? Umetokea huko?
Not really. Ilivyotokea tu kwenye familia tu ya kawaida kama za Watanzania wengine.
Okay.
Hivyo.
Sawa, wewe ni mtoto wa ngapi kuzaliwa?
Wa kwanza.
Wa kwanza. Wewe ndio wa kwanza kabisa. Na wanaokufuata kwa ngapi?
Wawili.
Wawili. Wewe ndio dada.
Yes.
Okay, sawa. Na kwa bahati njema pia wazazi wote wapo.
My parents wako hapa.
Okay. Sawa. Nataka kufahamu kupitia mapito yako ya hapa na pale. Najua kila binadamu anakuwa na changamoto zake ambazo huwa anapambana nazo. Tarudi kuzungumza katika upande wa afya, tarudi kuzungumza katika upande wa fashion. Nataka kufahamu changamoto ni zipi ambazo ulishawahi kuzipitia mara kwa mara zinajitokeza kwa upande wako, na pengine saa nyingine huwa zinakupelekea hata kukata tamaa, ama kukosa nguvu ya aina fulani kuweza kuendelea kupambana?
Changamoto zipo. I think changamoto kubwa ambayo nakutana nayo. Ui, sasa the bad thing about that video, unaona ile nyimbo, mimi sikaririgi maneno.
Okay.
Kwa hiyo it's a song ambayo nilikuwa naimba kwa kumumunya.
Oh.
Yaani maneno.
Unanidanganya lakini sawa.
No, sikudanganyi.
Eh?
Hiyo nakwambia kaangalia.
Mbona nilisikia pale fresh kabisa. Sikumbuki ni nyimbo gani, lakini kuna video ambayo niliona.
Ilikuwa ni video ya raha hiyo ambayo like
Unaona sasa ulikuwa unaimba vizuri. Hebu tuimbie kidogo, hebu muunye sana.
wanasemaga penzi bonde na milima, nipeleke nachonipaga usidiriki kuninyima, mimi deke penzi limetaradadi oya harima, acha nideke milele ama mimi nisimame wima, unanipa raha.
Oya, hapo kama muunye maneno. Sasa imagine kama ndo akiimba inakuwaje? Unaweza kweli.
Thank you so much.
Hongera sana. Okay, sawa. Mahusiano pia yanakuwa na yanahusika vile kwa namna moja ama nyingine. Hebu tuambie.
Mahusiano how?
Mpenzi wako, bebi wako, eh?
Hayupo.
Usiniambie bwana.
Hayupo.
Hayupo, yuko wapi?
Sina.
Si
Yeah, I am.
serious? Kweli kabisa.
Yeah, very serious.
Eh? Aliyekushika bega ni nani yule?
Alionishika bega wapi?
Kwenye moja ya picha ambazo mimi nimeziona.
Picha.
Bwana, kuna mtu alikushika bega nini? Amefurahi na nini na nini?
Kwenye my videos ambazo ziko hizo outside ni mdogo wangu. Kuna mmoja ni mdogo wangu. Kuna mwingine ni mtu ambaye ananisaidia kufanya delivery.
Okay.
Yeah.
Ni wa kiume au wa kike?
Wa kiume bodaboda, wanasemaga bodaboda wangu ni bodaboda wangu.
Sio ndiye?
Hapana, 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 hapana.
Eh? Sawa, lakini ulishakuwa katika mahusiano.
Yeah. Nimewahi kuwa kwenye mahusiano.
Umewahi kuwa kwenye mahusiano. Enjoy, ulifurahia kuwa katika mahusiano.
Yeah, I enjoyed.
Ikaja nini kutokea mpaka sasa leo hii unasema kabisa kwamba uko single?
Different goals, malengo yanatofautiana. Hivyo, mi sijawahi kuwa kwenye mahusiano mabaya. Yes, like my partner alikuwa ni mtu mzuri sana. Hivyo. Alikuwa ni mtu mzuri sana, lakini kadri unavyozidi kukua, malengo yanapishana, kila mtu una
Ni wa aina gani? Wanawake sana ama wanaume sana?
friends. Mimi ni yule mtu marafiki. Mi sio mtu wa marafiki wengi.
Okay.
Yaani sina marafiki wa kusema sina marafiki, na watu tu tuseme wanaoni support my girls, yeah, hivyo. Ila wale marafiki wa kusema kindakindaki, yani
Kufananisha na moja kati ya wasanii wakubwa sana Tanzania, Alikiba for real. Miongoni mwa watu ambao wanasemaga wanaga marafiki kabisa. Wewe ndiye.
I'm not saying kwamba sina marafiki, I'm not saying kwamba sina marafiki na marafiki zangu wasije wakaona huku wakaniquote vibaya. I'm trying to say that
Tunasema hauna marafiki wa kindakindaki sana.
yes, tuna wale marafiki ambao ukiwahitaji wata show up, lakini sio yule rafiki wa kusema kwamba sasa huyu ndo rafiki yangu kabisa.
Tukizungumzia marafiki wale wa kindakindaki ni marafiki wa aina gani?
Marafiki wa kindakindaki, tuna wale marafiki ambao unakuwa nao kwenye good times, unakuwa nao kwenye bad times, hivyo. Unakuwa na rafiki ambaye ukiwa na jambo lako anaweza kusimama na wewe na kulibeba hivyo. Rafiki ambaye anaweza kukuombea,